Nikishukuru zaidi ni kwa sababu ya neno ambalo lililotangulia katika mwanzo wa mwaka, maana ninaona hilo neno bado linazidi kutenda mambo mazuri. Haleluya, bado linazidi kutimia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwangu halijaenda bure. Haleluya.
Amen.
Kwangu limetenda kazi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno litafanya kazi kulingana na vile ambavyo utakavyolichukulia. Jinsi ama ni uzito gani unachukulia hilo neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana neno la Mungu ni pumzi ya Mungu.
Yes.
Kwa hivyo linaponenwa itategemea na wewe utalichukua namna gani, ndipo likafanya kazi ndani yako. Haleluya.
Amen.
Maana likiingia ndani yako na lipate nafasi, ndipo litakapotoka katika ulimwengu wa asili, kwa sababu uso unaonyesha kile ambacho kiko ndani. Haleluya.
Amen.
Mtu akikasirika, kumwangalia tu kwa uso, attitude yake itakuonyesha huyu mtu amekasirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno ambalo lilinenwa katika mwanzo wa mwaka ya kwamba tusimame tukaone wokovu wa Bwana, mimi nimeuona wokovu wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Sijui kama umeona wokovu wa Bwana.
Yes.
Haleluya. Jipigie makofi. Bwana asifiwe. Bila kupoteza wakati, nataka tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 7. Haleluya. Mhubiri 7 taguzia mambo kadha wa kadha mahala pale, ikiwemo neno kuhusu hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikiangalia hekima, kuna hekima mara mbili. Haleluya.
Amen.
Kuna hekima ya kidunia na kuna hekima ambayo inatokana kwa Mungu. Na hekima kwa wana wa dunia utakuta ya kwamba kwa sababu mtu pengine ameenda pale kwa duka na akapeana pesa, alikuwa anataka kitu fulani, na yule mtu akasahau, akamrudishia change mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mtu wa kidunia ama kwa mtu wa ulimwengu, wengi huwa wanaona ya kwamba ni hekima hiyo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu pengine ameongea hivi na hivi, akaitisha tu akapata kitu kwa njia isiyo halali. Kwa wengine wanajua kwamba huo ni werevu. Hiyo ndiyo hekima. Haleluya.
Amen.
Lakini sio hekima, hiyo ni wizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hebu tuangalie mambo kadhaa mahali hapa katika kitabu cha Mhubiri 7. Nasema ya kwamba heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Haleluya. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Bwana asifiwe. Ukiangalia mahala pale Bwana anazungumza, ama tunakuta kwamba mhubiri anazungumzia hili jambo kuhusu hekima, na anasema ya kwamba heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Haleluya. Maana ukiwa na sifa njema, kitu ya kwanza unanukia vizuri. Haleluya.
Lakini ukiwa na sifa mbaya hata kwa watu yani hauna kibali mbele za watu, maana sifa yako ni mbaya, unajulikana vibaya. Kwa hivyo mbele za watu unanuka vibaya. Bwana asifiwe. Ukiangalia kama Yakobo, vijana wake walipowaua wale watu ambao walimbaka mtoto, yani dada yao, wale mandugu, Yakobo akawaambia kwamba mumefanya nikanuke vibaya katika nchi ya ugeni. Haleluya. Hawakustahili kufanya hilo jambo, maana vile ambavyo alikuwa anajulikana, unakuta ya kwamba hajulikani na njia nzuri. Kuanzia hapo anaanza kunuka vibaya kwa watu. Bwana asifiwe. Na ndiposa inaanzia pale inasema heri sifa njema. Haleluya. Lakini ujue ya kwamba sifa njema ina gharama yake. Haleluya. Maana mtu mwenye ako na sifa njema mambo yake huiangalia sana, na anaona ya kwamba haendi katika upendeleo, haendi katika unyanyaso, anafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hata kama kuna mahali alikuwa pengine amepata mwanya na akaona ya kwamba hiki kitu ndio nimekipata, lakini sio kwa njia halali, unakuta ya kwamba huyo mtu ana ndio, unajua kuna mahali nasikia inafika na ni uchungu. Haleluya. Maana ameshakipata, lakini kwa sababu ya ile hekima yako nayo ama ile sifa njema inamgharimu, anawachana hicho kitu. Haleluya. Anamwambia kwamba iko namna hii, ndio hii kitu yako. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja nilikuwa, mtu mmoja akaniambia nimbebee kitu na baiskeli, na kwenda kunilipa, alinilipia mahali kulikuwa na Kristo, alikuwa tu ni jirani yangu, na akaniambia kunipea, tulikuwa tumelipishana 100, na nikachukua hiyo pesa. Lakini wakati nilichukua hizi pesa, ndio sikuwa na pesa. Ndari muhatĩrĩrĩku we. Haleluya. Lakini nikaangalia gharama ya wokovu. Bwana asifiwe. Na nikaangalia kwamba licha ya kwamba huyu mtu hatajua kenye amenipea, Mungu si anajua. Bwana asifiwe. Huyu mtu akishajua ya kwamba, ama akienda aanze kuangalia pesa zenye alikuwa nazo, akijua vile ambavyo alikuwa anakuelewa katika Bwana, unaanza kunuka vibaya kuanzia hapo. Haleluya. Anaanza kusema hapana, huyu mtu alikuwa anajua, hata kama unaona huyu mtu anaenda kanisani, ai, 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 ai. Huyu ni mwili tu anapeleka, kwa sababu unanuka vibaya, kwa sababu matendo yako yananuka vibaya. Bwana asifiwe. Akanipea 500. Kwenda kwa nyumba nikaangalia, kwanja muthenya ũcio ona ndiarĩ kĩndũ. Haleluya. Ngĩigua ndahinyĩrĩrĩka. Lakini nikasema kwamba pesa yangu ilikuwa ni 100. Haleluya. Nikachukua na nikaenda nikamrudishia, nikamwambia tulikuwa tumelipishana 100 lakini umenipea 500. Haleluya. Yeye alikuwa ametoa bila kujua. Lakini nilishangaa sana kuenda katika, kuna dada moja alikuwa kanisani, nikamwambia vile ambavyo kulienda. Wacha nikwambie, aliniambia wewe ni mshenzi, unarudisha pesa. Haleluya. Kulingana na yeye aliona kwamba ni bahati. Na ni moja katika wana. Haleluya. Na hii ndio hekima ambayo inazungumziwa. Yaani sifa njema ni nzuri kuliko marashi ambayo inanukia. Kwa sababu kama uko na sifa njema, kila mtu atataka kukutanishwa na wewe. Wanapoangalia njia zako wanaona ni nzuri, unasikia kwamba mimi ningependa kuwa kama mtu fulani, kwa sababu njia yake na vile ambavyo anaonekana, anajulikana vizuri, ana sifa nzuri, ananuka vizuri. Bwana asifiwe. Kwa matendo yake yako vizuri katikati ya watu. Kwa hivyo hata mtu anaposema ningependa kuwa mtu kama yule, lakini mtu akiwa na sifa mbaya huwezi taka hata kujua. Kwanza usikia kwamba ati mtoto wako anatembea na mwizi. Hey, hey. Utaingiwa na hasira na utachukua hatua, utamchukulia hatua. Lakini wakati unasikia kwamba huyu mtoto wangu anaenda na njia ambalo ni mzuri na mtu ambao anatembea na yeye ni mtu ambao ni mzuri, naambia kwamba endelea vizuri na azidi kutia bidii. Haleluya. Kwa sababu najua kwamba mwisho wake itakuwa ni salama.
Na inaendelea kusema ya kwamba na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuenda nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Hii bado ni mzito. Nasema ya kwamba ni heri kuendea nyumba ya matanga, kumshikia mtu ambaye ako na huzuni, kumshikilia mtu ambaye amelemewa. Bwana asifiwe. Kusimama na mwenzako, kwa sababu ukiangalia mahala pale, wakati mtu amefiwa ndivyo anahitaji msaada zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo huyo mtu anahitaji ushirika wa karibu, maana mtu ambaye amefiwa hata ukimpelekea vitu hakuwagi bado ameridhika kwa moyo wake, maana wakati huu anaonekana, anaona ya kwamba ako peke yake, kuna mtu amemuondokea, kwa hivyo kuna pengo iko mahala pale.
Yes.
Na ndipo Biblia inasema ya kwamba kuendea nyumba ya matanga, kumkaa huyo mtu karibu. Haleluya.
Amen.
Maana wakati umeenda kwa huyo mtu na kumtia moyo, naye anazidi kuona ya kwamba hayuko peke yake, kuna watu ambao wanamjali na anaweza kumtukuza Mungu. Anajua kwamba kumbe nina watu wa Mungu mahali hapa, kumbe mahali hapa hata kama huyu ameondoka, siko peke yangu. Na ndiposa ikasema ya kwamba mahali pale heri yule ambaye anaendea nyumba ya matanga. Lakini kwa karamu si ni venye tu utakula na kuelekea. Sifa itakuwa ni nini? Kutuko turahunite muno, tulisherekea, tukajiburudisha, lakini yule mtu ambaye uko na amefiwa, huyo mtu ndio anaye kuhitaji zaidi, anahitaji msaada wako, maana sio jambo rahisi. Na ukiendelea pale ikasema ya kwamba kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Yaani mambo yale, kuna vitu huwa haziondoki katika mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuna unakuta ya kwamba kama ni mtu aliyekuondokea, kuna muda na mara unasikia ya kwamba hilo jambo linakukujia. Haleluya.
Amen.
Unasikia yani imewekwa iko katika moyo wa mwana, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Maana wakati umetembea katika nyumba ya matanga, mara mingi hapo ndio huwa unakumbuka kumbe hii dunia ni kupita. Haleluya. Inakuwa ni kukumbusho kila wakati, hii ndiyo njia ya mwanadamu, huu ndio mwisho wake. Inakukumbusha kila wakati. Wakati unaenda mahala pale unakuta ya kwamba unakumbuka, hey, na kuna mahali tujaenda vizuri na Mungu. Anakukumbusha mara mingi ya kwamba kuna mahali itafika utajipata kwa hali kama ile, lakini utakuwa namna gani katika Bwana? Tukizungumzia kuhusu hekima katika huyo mstari wa 4 inasema ya kwamba moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake pumbavu nyumbani mwa furaha. Ikasema ya kwamba heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa mpumbavu. Bwana asifiwe. Kutafuta hekima ama kutafuta yani kutafuta kusikiliza watu wenye hekima, na zaidi ya yote kusoma neno la Mungu, unapata hekima ya kiungu. Ukiangalia mtu kama Suleimani ambaye bado ndio nadhani ndiye ameandika hicho kitabu cha Mhubiri, akazungumza, Mungu akamuuliza ya kwamba ni nini ambacho ungetaka nikufanyie? Hebu itisha kile ambacho ungetaka mimi nikufanyie. Lakini yeye alielewa ya kwamba ndio naweza pewa mali, naweza pewa vitu vingi, lakini kama sina hekima hata hivi vitu zinaweza niangamiza kwa haraka. Haleluya.
Amen.
Unaona ya kwamba Hekima ambayo alikuwa anaomba, maana alijua kwamba yeye ni mfalme na katikati ya wanadamu. Kwa hivyo jambo ambalo linahitajika hapa zaidi ni hekima. Haleluya. Hata kanisani watu wa Mungu wasipokuwa na hekima, unakuta ya kwamba kanisa huwa haiendi mbali. Unakuta ya kwamba ikifika ni wakati wa kutatua mambo, unakuta ya kwamba kama huyo mtu hana hekima, huyo mtu anaenda akiendana kabisa. Maana yule mtu ambaye alienda kumhudumia, unakuta ya kwamba yeye hana uungu ndani yake, hana hiyo hekima ya kutatua ile mambo. Unajua kuna mambo mengine ni ya kupembelezwa. Haleluya. Unaanza mtu kulingana na venye yako. Huwezi enda kuongelesha mtu mwenye amekomaa katika neno la Bwana na mtoto katika neno la Bwana uohando sawa sawa. Haleluya. Kwa sababu huyu ambaye ni mtoto wa kiroho anataka maziwa, anataka kupembelezwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi itakuhitaji hekima ili hawa watu wakae katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Suleimani akajua kwamba ili kuongoza hawa watu, maana unakuta kwamba wengine wako na kiburi, wengine sijui wako namna gani, wengine wanajinua. Kwa hivyo akamwomba Mungu, akajua kwamba nikiwa na hekima mambo yangu yataenda salama. Na ndiposa unakuta kwamba kulikuwa na wanawake wawili, na mmoja akalalia mtoto wake akakufa. Kesi ikapelekwa, lakini sasa huyu naye akachange. Huyu mwingine akaamua ataangalia, hapana, akachange, akachenjia huyu mwingine, akaweka mwenye amekufa pande hii, akakaa na yule mwenye ako hai. Sasa mambo ikakuwa, wakaenda mbele ya mfalme. Sulemani kwa sababu alikuwa na hekima, alijua ya kwamba mzazi hawezi hata kama mtoto ni mwizi, mzazi anasikia uchungu mtoto wake akiuawa. Haleluya. Hata kama ni mhalifu, kama mzazi, Sulemani alijua kwamba hawezi taka kuona akiuawa. Haleluya. Akasema ya kwamba kujeni nyinyi wote. Huyu anasema ni wake, huyu anasema ni wake, huyu anasema ni wake, huyu anasema ni wake. Sasa akajua kutatua hii kesi nahitaji hekima ambayo niliomba kwa Mungu. Akasema ya kwamba kwa sababu unasema ni wako na anasema ni wake, sasa tufanye aje? Huyu mtoto aletwe akatanishwe katikati, kila mtu ale kipande chake. Lakini mama mzazi, yani mama mwenye mtoto alisema hapana, hata afadhali mpatie, maana siwezi taka kuona akiuawa mbele yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sulemani akaelewa ya kwamba mwenye mtoto ni huyu, si huyu. Lakini huyu mwingine anasema auawe, auawe, ndio watoshane, kwa sababu anajua si wake. Haleluya. Lakini kupitia hekima unaona kwamba ikatatua mambo na njia ambayo ilikuwa ni sawa. Kwa hivyo alijua kwamba kukuwa na hekima. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali unakuta ya kwamba kuna mahali inasema ya kwamba jawabu la upole hutuliza ghadhabu mingi. Hiyo nao ni hekima. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu amekuja amewaka katika, yani ona ndaheka ũhoro, huwezi mtuliza hata dakika moja. Anakuja kama amewaka, lakini kama huna hekima na wewe utainuka. Ukiinuka inakuwa sasa ni moto, hakuna mwenye atasaidia mwingine. Lakini nasema ya kwamba jawabu la upole, akuje na umjibu pole pole, hata kama mtu alikuwa na fujo inaishanga, maana fujo inakuja ndio uanze, ndio atoe vita. Kwa hivyo ukirudi chini umjibu kwa upole, anasema ai, wewe hata nikuulize, mtu mwikuja aongee mingi ama uende kuongelesha mtu anyamaze tu, hata akuongeleshi, ananyamaza tu, utaendelea kuongea? Haleluya. Mhubiri amezungumzia hilo jambo sana, na ukiangalia katika mstari wa 7 inasema ya kwamba Jeuri humpumbaza mwenye hekima, na rushwa kuharibu ufahamu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na uvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Nasema ya kwamba jeuri humpumbaza mwenye hekima, rushwa huharibu ufahamu, njia ya mkato. Wengine unakuta mtu anahongana ndio aweze kwenda kwa kazi fulani, ikifika pale mbele hana ufahamu ya hiyo kazi, inamlemea, inakuwa tena ni shida, anaanza kusumbua watu, maana alitumia rushwa, njia ya mikato. Hata kama uko na hekima, ukitumia njia, kutumia rushwa inakupambaza, itakufanya ukuwe mpumbavu. Haleluya. Hekima, mtu anapozungumza jambo, unaona mahali linaelekea, unaona mwisho wake kuliko vile ambavyo anasema hapa. Haleluya. Yaani mtu anapoanza kuzungumza, huwa unaanza kuona huyu mtu anamaanisha, si Kenya anaongea, anajaribu kumaanisha nini? Mwisho haya mambo ni gani? Itazaa nini? Kuna njia inaonekana ni nzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Haleluya. Kaitunogire. 12, wacha nirukeruke kidogo. Mstari wa 12. Kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi na ubora wa maarifa. Ni ya kwamba hekima humfadhili, humuhifadhi yeye aliye nayo. Tafakari vema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile kilichokipotosha yeye? Nasema ya kwamba hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi na ubora kwa maarifa. Ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Bwana asifiwe. Maana unakuta ya kwamba hata unapoenda katika maofisi, pengine unaenda kuulizia kazi, inategemea sana hata vile ambavyo unaenda mahala pale. Usipokuwa na hekima utarudi tu, hata kaa kazi kwa pale. Juu venye tu utaanza kuingia pale, unakuta kwamba huyu mtu alikusoma kitambo kabla hata uanze kuongea. Kwa hivyo hekima ni ulinzi. Ukiwa na hekima uko na ulinzi. Haleluya. Na hekima bado huleta mali. Hekima huleta utajiri. Bwana asifiwe. Maana utaenda umwambie mtu, umsaidie mtu na jambo fulani, na unakuta ya kwamba huyo mtu unapomsaidia anakuwa msaada kwako. Mungu anatumia mtu, hiyo hekima ambayo uko nayo Mungu anaitumia. Maana anasema ya kwamba atatupa hazina za gizani, vitu ambavyo zimefichika, lakini zitakuja namna gani? Atakutumia wewe, maana ameweka hekima yake ndani yako. Kwa hivyo hekima ni ulinzi. Haleluya. Tunapokuwa na hekima unakuta ya kwamba, lakini juzi tumeenda mahali, hilo jambo halikunifurahisha hata kidogo, maana tumeenda kazini, lakini mwenzangu mwenye tulikuwa naye akakuja akauliza swali tu rahisi, swali tu rahisi. Hapa mahali kwa nini afungi hapa ni kwa nini hii maji Hii maji itaenda wapi? Itaenda nje. Akaongea rude. Sasa nikuulize, wewe umeenda kwa mtu, wewe ndio umeenda kuuliza kazi. Si wewe ndio unahitaji yule sana?
Yes.
Sasa mkianza kubishana katikati yako naye, nani ataumia?
Wewe.
Haleluya. Utaenda njaa, utakosa pesa kwa sababu tu ya jambo kidogo. Ilikuwa ni shida mpaka nataka kupiga mdosi. Kumwambia ndugu hakuendagi namna hiyo. Jaribu tafadhali. Sasa imekuwa ni kama nini? Sasa watu huwa sasa wamejaa, wameanza kuangalia nini kinaendelea. Hata mtu kama wenye walikuwa mbali walikuwa wanasikia Kijaluo, nikamwambia hakwendi namna hiyo. Wewe tulia kwanza. Hakuwa na maana, alikuambia angalia mahali itaelekea. Haleluya. Lakini kwa sababu naye Mungu alinisaidia akili yangu, alinisaidia. Wacha nikwambie jambo moja. Kukaa kwa Mungu sio bure, sio wakati unapoteza.
Yes.
Haleluya. Hata kama mtu anakuja anakaa hapo, si wakati anakuwa amepoteza. Na sio lazima akuje kuhubiri katika madhabahu. Lakini huyo mtu kuna vile ambavyo anapelekana na Mungu. Kuna vile ambavyo Mungu anamtengeneza.
Yes.
Anaweza enda mahali uambie kumhusu, ushangae kama ni yeye, useme ni yule ninajuaga ama sio yule ninajuaga. Unaona ya kwamba huyu mtu ameishi pale, lakini ikifika ni kwenda kutatua mambo, unakuta ya kwamba anaingia katika nafasi yake. Nikamwambia na akaweza kujua. Na tukafanya kazi mpaka jioni vizuri. Mpaka mdosi akaanza kuniuliza, na huyu rafiki yako anavutaka bangi? Kwani alikuwa amekula nini asubuhi? Nikamwambia boss, mimi siwezi elewa kwa sababu kila mtu ametoka kwake. Sasa nikamwambia pengine ako na stress. Kwa hiyo siwezi anza kwenda kusema okay, niona bado hata yeye alikuwa na makosa, lakini huwezi anza tena kuchochea moto. Hivyo shida ikitoka itaondoka kwa nyinyi wote, nyinyi ndio mtaenda nyumbani na pesa mtakosa. Lakini hekima ikiwa, mambo itatulia na muende vizuri. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikasema kwamba hekima ni kwa ulinzi aliye nayo. Unaweza pata mahali mtu amelaaniwa na jambo, na unakuta kwamba mtu kama Paulo alikuwa akiwachanganya wakati alipelekwa mbele ya Mfalme Festo. Anaulizwa wewe ni Mrumi, anasema yeye ni fulani. Wakikuja kumhukumu pande, anasema yeye ni wa pande. Sheria ya hawa hairuhusu kuua mtu pande. Haya, tena hawa tena akisema ni wa pande, wakikuja kutaka kumhukumu hawa nao wanakataa. Alikuwa na hekima. Bwana asifiwe. Na maana ukiwa na hekima utajua jinsi ya kukaa hata na mtu ambaye hajamjua Mungu. Anasema na ndiposa hapo ndio inafika, anasema kwa mtu huyo ana Ngai. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu hakosi na Mungu. Kwa sababu hekima ni ulinzi wa aliye naye. Lakini ukiteremka pale katika mstari wa 16, nasema kwamba usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani hujiangamiza mwenyewe. Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Bwana asifiwe. Mambo yote yafanywe kwa kiasi. Maana inasema ya kwamba asijiongezee, heri umuombe Mungu. Ukianza kuongeza ongeza yako Muda wangu imeisha. Acha nikasome tu ya mwisho katika hiyo Mhubiri, 8, soma hiyo 8 peke yake. Ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu humng'ariza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika. Haleluya! Ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu kumaanisha ya kwamba isipokuwa Mungu akupe hekima, unaweza pata hekima ingine ikuangamize wewe mwenyewe, ikupeleke motoni. Kwa maana mimi nazungumzia kuhusu hekima ya Mungu, maana hekima, kuna hekima mara mbili, kuna hekima ya kidunia na hekima ya Mungu. Mbona unaweza kuniambia mwizi anatumia hekima ya Mungu? Haleluya. Maana angekuwa anatumia hekima ya Mungu, angeenda kuiba, maana angeona Mungu anamuona. Maana yeye anatumiaga, unajua mwizi anakuwa funny sana. Mwizi anaangaliaga mbele, anaangalia nyuma, anaangalia kando, anaangalia kila mahali, lakini anasahau kuangalia juu. Ya pili, mwizi akipanga, anapangaga venye ataenda aibe, mahali atapitia, venye atafaulu, lakini hesabu ya kushikwa apigangi. Kwa hivyo akipiga hesabu ya kushikwa hataenda kuiba. Haleluya. Hiyo ni hekima ya dunia. Unaona, wewe unadhania kwamba wewe ni mwerevu sana, kumbe kuna mahali hujaangalia. Unaona sasa anaangalia pande, anaangalia pande hii, tena apige hesabu ya kushikwa. Haleluya. Nimemalizia hapo, Bwana awabariki.
Tumpigie makofi mazuri kwa neno lake nzuri. Tubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amesoma leo kuhusu hekima, nayo Zaburi, not Zaburi, Mithali 9 mstari wa 10 nasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndiko mwanzo wa hekima. Proverbs 9:10. Kumcha, Kiingereza inasema the fear.